Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana ni bifu bwana, au huu ni kama vile ni mpambano Mpambano ambao upo kwa sasa hivi kati ya Zari pamoja na CARRYMASTORY.
Mpambano sasa.
By the way, tunafahamu kwamba Zari bwana, baada ya kwenda Insta Live alizungumza na kumtaja CARRYMASTORY kwamba ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia maisha yake, ni moja kati ya watu ambao kila siku kila kukicha lazima wamseme Zari. So alimtaja CARRYMASTORY, akamtaja pia na Original East. Original East kwa upande wake bado hajaongea chochote ya, lakini CARRYMASTORY amezungumza na jana tuweze kukuletea baadhi ya vitu ambavyo alionekana kuvizungumza alipokuwa akifanya interview, lakini leo tena ameamka naye Zari bwana, unajua zile na achoki kumfuatia kwa sababu CARRYMASTORY si mbea, na ukimgusia mbea manake unataka vichambo.
Ya kweli. Hachoki kumfuatilia. Ya kweli. Viendelee yani kwa huwa viishi yani kwa wakati huo.
Vichambo viendelee.
Kwa tenda unajua yani ngoja kuangalia CARRYMASTORY bana. Sasa amemwadi kwanza kufukua makaburi sasa ya zamani.
Ameamua kufukua makaburi ya zamani.
Ya zamani.
By the way ni kwamba amepost interview ambayo Zari alikuwa ameenda kufanyiwa BBC.
Alikuwa BBC.
Alikuwa BBC, alifanyiwa BBC baada tu ya kuachana na Diamond.
Yeah.
Sasa kwenye ile interview ambayo Zari alikuwa anaifanya kuna kipande ambapo analia.
Yeah.
Unaona kwamba Diamond bwana ananiaibisha sana. Anaenda kwenye mikutano, anaenda kwenye kadamnasi ya watu, alafu anaanza kukumbatia maex wake.
Yeah. Yeah.
Ndio maana yake ni kwamba ndio kipindi kile ambapo Diamond ameonekana kumkumbatia Wema, ilikuwa ni Mbosso anatambulishwa.
Yeah, okay.
Akamkumbatia Wema pale na nini design kama wakakisi. So Zari anasema hicho kitu alikuwa sijui kilikuwa kimeniuma sana kwa sababu alisababisha watoto wangu waache kuniheshimu.
Kilimuuma sana.
Sasa baba gani, hata kama ni baba wa kambo, lakini anaonekana yuko vile na nini. So Zari akaonekana kuongea kwa machungu mpaka akaanza kulia. Kumbe alikuwa anampenda bwana.
Alikuwa anampenda. Yaani unajua mpaka sasa hivi Kwamba akasababisha hadi akamblock nini vitu kama vile.
Machozi yamemtoka bwana. Maana yake sasa baada ya kuona sasa hilo tukio kwamba Diamond anamkumbatia Wema na nini, alafu bado tena kuna skendo kwamba anatoka na Hamisa, mara ameshazaa na Hamisa na nini.
Yeah, kipindi kile ameshazaa na Hamisa sasa.
So Zari akaamua kumblock. Akaamua kumunfollow na kumblock kabisa. Sasa CARRYMASTORY akachukua hiyo interview na akaja akaandika kwamba sasa tukinao, anamuitaga tukinao.
Yeah.
Anamwambia sasa tukinao unalialia nini? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema si ulimbloko mwenyewe. Anasema si ulimbloko mwenyewe. Sasa kama ambavyo huyu CARRYMASTORY alivyoongea kwenye ile interview kwamba yeye Zari alimbloko Diamond, akamwunfollow Diamond, hakutaka mazoea na Diamond.
Yeah.
Eti leo hii wameachana, anataka warudiane.
Warudiane kiaje sasa tena?
Unaona, wanataka warudiane kivipi wakati ulimbloko kaka yetu, ukaenda kumtishia, ukawa na King Bae, ukawa unampost King Bae na nini ile kaka yetu aumie.
King Bae.
Leo hii umemwona ame move on, unataka tena kujirudisha. Unaanza kujirudisha kwa kutumia gia ya watoto. Unaona sasa ameposti hii, anasema sasa tukinao unalia nini? Sulimbloko mwenyewe. Comment za watu ni nyingi sana.
Sana.
Comment za watu ni nyingi mno. Wa kwanza hapa anasema kwamba kulingana na mpambano ulivyokuwa CARRYMASTORY na Zari, ushindi ni wa Zari. CARRYMASTORY umeshindwa kutushawishi na michambo mipya, unarudiarudia matukio ya zamani.
Yeah, kwa manake hapa wanataka waendelee tu ile timu waione sasa.
Kwamba nani ambaye
Kati ya Zari na CARRYMASTORY naye atashinda hii vita.
Yeah.
Watu waweza kumwambia bana Kali anarudia ma event ya zamani. Kwa sababu hapa event ni ya zamani sana.
Anarudia ma event ya zamani.
Kuja kuangalia BBC, ni ya zamani sana, kitambo mno.
Au hapa anasema kwamba mwe bado unateseka, akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba manina wewe zako, anasema manina zako wewe umenyoshwa na Zari.
Kwa CARRYMASTORY wamemrudia Tanzania.
Ya, umenyoshwa na Zari. Kwa hiyo anasema kwamba na mdomo wake mzito kama uji wa mzazi. Maana yake amemtukana Zari, amemtukana Zari. Unaona? Na huyu hapa mwingine anasema kwamba na sura hapo ilivyomshuka, manake Zari sasa. Unajua Zari ndo amepostiwa. Anasema kwamba na sura hapo ilivyomshuka, utazani alikopa hela Sakosi aende London akatoe mapovu yake. Kuachwa ni stress sana. Hata sisi tulipitia hiyo situation alionayo kwa sasa huyu Grandma. Afu atulie. Hakunaga bosi anaweza kaa chini akachamba watu wa Insta. Na kwanza anapata wapi muda wa kumanage akaunti 5 za watoto na kufuatilia anayemchamba Insta? Yeye anafanya kazi saa ngapi? Afu asijiite mzuri akati anatumia nguvu nyingi kujitafutia uzuri. Ajiite mzuri akiwa rili. Kwa leo yanatosha, tutafutane kesho zaidi.
Ni hatari sana.
Hatari.
Pambano unazidi kuendelea.
Pambano unaendelea.
Ni kati ya Carrymastory team na team Zari na Hassan.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba TBT ndio zako. Anasema TBT ndio zako. Leta brand new. Unaona wanamwambia huyu Carrymastory bwana, acha kutuletea mambo ya zamani.
Mambo ya zamani itakuwa naye aingie live amchambe. Ili watu wajue kwamba imeamua vita sasa.
Au kama sio kumchamba atafute kitu ambacho kipya za kumuongelea, labda kama ni mwanaume, labda kama afufue nini, yani kitu ambacho hakijawahi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii.
Kipya cha
Kuna hapa anasema kwamba hivi kumbe hiki kimtu ni kizee kabisa aisee. Kuna mwingine anasema kwamba kumbe huyu ni bibi mbaya hivi. Kuna mwingine anasema kwamba mpaka umeenda kutafuta TBT mwe Kalima Ushuzi, kwamba Carrymastory bwana amechanganyikiwa mpaka ameenda kutafuta TBT.
Matukio ya zamani.
Matukio ya zamani kwamba bwana ishagawahi kusema hivi na hivi.
Kusema hivi.
Ishagawahi kusema hivi na hivi, unajua zile. Wewe anasema kwamba hadi wiki ishe itakuwa imeshajaa, utakuwa umejaza choo. Watu walisema kwamba Nani Zari?
Amealisha. Zari alisema kwamba tusi moja tu watu wamealisha wiki nzima.
Kwamba Wanaalisha wiki nzima. Kuna mwingine anasema kwamba huyu menopause imegoma, amesahau kama ameenda BBC. Kuna mwingine anasema kwamba Zari is not having a sleepless night like you. Unaona kwamba Zari bwana hana ile sleepless night, yani kwamba hana, yani hawezi kuacha kulala kwa sababu yako.
Kwamba halali, Yake.
Au kama ambavyo wewe haulali. Kuna mwingine anasema kwamba Kalima Ushuzi naona dozi imeingia. Unaona?
Kwa hapo kuna team Zari na team na wanaomsupport Carrymastory.
Sasa huyu hapa anasema kwamba Carrymastory naona dozi inaingia. Kunywa Cre Soft, you will be alright. Zari hamuongelei Diamond, she is fighting for her kids. Unaona, just like any normal mom. Kama Baba T kuongea na watoto wake inakuwasha, kunywa Panadol, nitalipia mimi. By the way, hata wewe unaweza kwenda BBC. Zari hakubeba funguo. Raundi hii utachekea choo.
Ni hatari.
Wamemrudi. Watu
Wamemrudi Carrymastory sasa hivi.
Unajua hapa hivi kuna timu. Yaani kuna timu Carrymastory.
Wale wengi sana wenye wanamchamba na ni Carrymastory.
Kuna mwingine anasema kwamba hiyo sura bibi mzee, bibi zee, anasema hiyo sura bibi zee nimeshindwa kui define.
Nimeshindwa kudefine.
Maana mtukana Zari. Kwa hiyo anasema kwamba ila Zari mimi simpendi jamani, kaa alafu kibibi kumbe kope na editing zinamsaidia kaa jamani. Ila Lukamba alisema kupiga picha Zari hadi muedit, hadi maedit kama yote mbwa huyo. Unakumbukaga Lukamba alisema kwamba moja kati ya mtu ambaye alimsumbua, moja kati ya mtu ambaye alikuwa anateseka naye ni Zari. Yaani kila kukicha asubuhi Piga picha.
anapiga picha. Alafu ana edit.
Alafu zinaeditiwa balaa.
Hatari sana.
Kwa Lukamba alikuwa anasema yani nilikuwa silali. Yani asubuhi asubuhi mtu anaamshwa piga picha. Kweli apiga picha na kazi kweli. Kuna anasema kwamba kweli ni maamini dui, kweli ni maamini dui, alikuwa anataka adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Hapo unaona kumchafua, lakini hapo unaona unamchafua, lakini kwa Mungu unamwanua na wewe unajipalilia makaa ya moto. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Carrymastory unatafuta nini kwa Zari, lakini subiri aingie tena live. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Diamond kasema akikuchoka na kupiga matukio, Tanasha sijui ni tukio gani kapigwa jamani. Kuna mwingine anasema kwamba umepaniki. Kuna mwingine anasema kwamba Kalima Ushuzi hovyo, roho mbaya, itakuwa shetani wewe, kwamba itakuwa shetani wewe. Kuna mwingine anasema kwamba kuna demu aliachiwa mtoto akaolewa na mtoto akaachana na mtoto, kwamba kuna demu aliachiwa mtoto akaolewa na mtoto akaachana na mtoto akabaki anamlea mtoto. Wimbo wa Rostam, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba alisahau kuweka filter jamani. Kuna mwingine anasema kwamba unahangaika na Zari wewe Kalima Ushuzi. Na anasema kwamba wale wahenga, unakumbuka kwa ule wimbo kwamba yamenikuta mie, yamenikuta kijana mwenzenu, nipeni pole mie, usiku silali, oh, jamaa nafikiria vituko, nimekanyaga moto kwa kujitosa kwa mchumba anayetingisha mji. Nikajua nimepata, oh jamani, kumbe nimepatikana. Ama kweli kizuri hakikosi kasoro. Jamani ye, kwa muda mfupi nilioishi naye nilimpenda sana, lakini mwenzangu penzi lake likawa la ulaghai. La ulaghai mamae. Sijui ni wimbo gani huu.
Zilipendwa hizo.
Zilipendwa hizo. Anasema kwa wale wahenga wenzangu, mnakumbuka ule wimbo?
Kuna mwingine anasema kwamba hapa analalamika huku kwamba hapa analalamika huku akificha viuma mdomoni vya mdomoni. Kuna mwingine anasema kwamba yamemkuta. Kuna mwingine anasema kwamba bado nateseka kumbe. Mwingine hapa anasema kwamba dada pambana na Zari kakuzidi kila kitu. Unaona? Aisee, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitirisha hapa. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.